Ndio mpira huo. Mpira una taratibu zile zile, atakayobadilika ni mazingira. Huko walikokuwa na hapa ni tofauti. Timu waliokuwa nafundisha na Yanga Afrika ni timu mbili tofauti, lakini mpira ni ule ule, taratibu ni zile zile, sheria ni zile zile.
Ni tofauti.
Of course kutakuwa na ugeni wa wachezaji wa Yanga, hajakaa nao muda mrefu, hawafahamu vizuri, hajawafundisha.
Hawafahamu vizuri.
Kwa hiyo maana yake kitakachobadilika vile vile kingine ni system ya mwalimu aliyokuwepo na system ya mwalimu aliyeingia.
Aliyeingia.
Hilo la kwanza. Lakini kuna falsafa ya mwalimu Gamondi anayeondoka na falsafa ya mwalimu anayeingia. Lakini wachezaji wale wa Yanga navyowaona, sidhani kama kuna hata mmoja ambaye ndio anaanza kucheza ligi ya mabingwa.
Wengi wamecheza.
Wengi wamecheza.
Na wana experience kubwa.
Kwa hiyo wana experience ya kutosha. Kwa hiyo hilo litawasaidia. Navyoweza kusema ni hivyo kwamba watakosa falsafa ya mwalimu Gamondi, inaingia falsafa mpya.
Okay. Na itakuwa rahisi kiasi hicho kuwa imewaingia vichwani wachezaji
Haiwezekani. Ndio maana nimekuambia kwa Yanga pale simuoni mchezaji hata mmoja ambaye hajawahi kucheza ligi ya mabingwa.
ligi ya mabingwa? Kwa maana yake kutumia uzoefu
Lakini kwa kusema mwalimu huyu mpya ndio kawafundisha hawa wachezaji wakafanya vizuri kwenye ligi ndani ya wiki moja, hamna mpira kama huo.
kwenye mechi ya kesho. Maana yake wachezaji wanaenda kutumia experience, uzoefu wake.
Experience walionayo, uzoefu wao.
Okay. Sawa.
Na yeye kuna vitu na uzoefu navyo kwa sababu ametoka kwenye timu ya mpira. Baada ya muda sasa ndio anaweza
Kuipata timu.
akaintroduce falsafa yake.
Formation zake. Kwa kiufupi hapa Yanga ana kibarua kigumu mbele ya Al Hilal.
Ndio. Ana kibarua kigumu.
Mbele ya Al Hilal.
Unajua hata binadamu alivyo. Leo ukitoka hapa ukaenda Algeria, ukaenda South Africa, ukaenda Misri, hata Kenya, utapata shida kwa sababu pale sio nyumbani kwako.
Hata hali ya hewa, vyakula
Hali ya hewa, mahusiano ya watu na vyakula vinaweza kuwa vile vile, lakini utayarishaji wa kile chakula.
kikawa ni tofauti.
Kwa mfano mimi wakati, kwa kifupi, wakati nakwenda Ulaya kwa mara ya kwanza, moja ya vitu nilipata shida ni chakula.
Ndio. Ulaya eneo gani Kaduguda? Ulaya Mashariki, Magharibi au Kaskazini?
Mimi kwa mara ya kwanza nimeenda Ulaya, Ulaya zote mimi nimefika, nimepata bahati hiyo, namshukuru Mungu. Lakini kwa mara ya kwanza nilipokwenda Ulaya, nilikwenda Ulaya ya Mashariki.
Ujerumani.
Hapana.
Budapest.
Ulaya ya Mashariki ni zile nchi ambazo zilikuwa na uhusiano mkubwa na Urusi.